Naam, hii ni Sanga Media TZ, na nilisema kabla hujaondoka maeneo ya Kiwalani kwa Gude kwenda kumchukua mke wetu, nikasema tuweza kuongea na dada ama shangazi ama kaka wa babu harusi.
Mama Chadia, wengi wanapenda kuniita Dada Joha.
Dada Joha, wewe na babu harusi mpoje?
Mimi na babu harusi ni tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Mimi ndo dada yake mkubwa.
Jambo lipo lele lele.
Jambo tunalo na tunatamba nalo kama unavyoona. Kiukweli mimi ndo mshauri mkuu. Nilomshauri ndugu yangu, mwanamke umekaa naye muda mrefu inabidi umuoe. Kwa hiyo kanisikiza kama dada mkubwa, tukafanya kikao, tukafanya mambo, basi ndio kama unavyoona leo mambo yanaenda.
Na nimeona hapa watu wengi sana dadangu wamewakimbilia ama wametukimbilia, maana na mimi ni memba familia hii ya Mkata Kimeo kutokana Kasimu ninavyoishi naye ni ndugu yangu, wametukimbilia. Hii ina maana kwamba tunaishi na watu vizuri.
Tena vizuri sana. Mkata Kimeo ni chata kubwa, yaani sisi popote tunaenda, ndio maana unaona watu wamejaa na bado kuna wengine wanakuja. Kwa hiyo Mkata Kimeo ni jina kubwa yani. Kwa hiyo na sisi ndio maana tunaishi nao na wao wanaishi na sisi kama unavyoona.
Jambo tunalo Bwana, nataka utoe kidogo maneno mawili matatu kwa watu wanaotukimbilia siku ya leo.
na tunatamba nalo. Mimi napenda kuambia karibuni sana, shughuli ndio kwanza inaanza. Tupo mpaka kesho asubuhi. Kwa hiyo wajiandae kwa vyovyote.
Muziki mpaka chai.
Mpaka chai na supu inapatikana hapa hapa asubuhi.
Naam kabisa, huyo dada Joha akijinasibu naye katika kamera za Sanga Media Tanzania akisema kwamba huu muziki unaosikika upo hapa mpaka kesho asubuhi. Manake watu tukitoka kuoa Kiwalani tukabadilisha mashati yetu ya vitambaa haya kaike kaike mpaka asubuhi.